Ithyonthe tĩkeethwa mokonĩ ma Ngai ĩtunĩ. Mwĩai amũathime mũno.
Thank you, Mheshimiwa. So once again, Commissioner Muthama na Senator Kavindu na familia yenu, nataka kuchukua nafasi hii niseme pole sana kwa familia yenu. It is not easy to lose your son. Moses, mimi nilisoma na yeye. Some of the testimonies ambazo zimesemwa hapa, so mimi niliziona live live. And even beyond Machakos School, I've engaged with Moses on matters politics. Moses kule Machakos School alikuwa mcheshi, mtu ambaye anaitwa mcheshi ama anaitwa namna gani? Yes, and a very calm guy, in a way a comedian. And just to give you an example, I remember sometime in company of others. Unajua sisi watu wa Machakos School we had hii maneno ya mono. So one thing I remember ni creativity ya Moses, even kwa mambo kama hayo. Nakumbuka siku moja ametuma kijana atuletee ngiza usiku, ampatia kibuyu, enda tuletee giza kijana. Because you wale mmepitia high school mnajua hii mambo naongelelea juu yake. Na vile Moses alileta kibuyu, vile kijana ule form 1 alileta kibuyu ya giza. Moses alimulika na unajua I was a school captain ya Machakos School. So kuna tule tutochi tulikuwa tunatumia kuangalia shule iko namna gani. So Moses anamulika ndani, anamuuliza kijana, nimekutuma ngiza iko wapi? Besides Machakos School, mimi nimependa Moses kwa sababu ni kijana hakuwa na mambo mingi, a very calm guy. And we just pray that ile pain nyinyi mko nayo kama wazazi, you seek refuge kwa mambo ya Biblia. Nobody can even imagine what you are going through. We can only estimate vile mnasikia kupitia our personal experiences. Na mimi nimekuja kwako Senator juzi kwa familia kuwapatia pole, na nimewaelezea what happened to me, and if that is anything to go by, I can only imagine what you're going to do. I lost my dad in 2012 nikiwa na yeye kule kwa hospitali. Nilikuwa kijana, nimetoka shule juzi tu. My dad knew, akifa alijua. Some 30 minutes before akufe alijua. Akashed tears and I asked him why. And he told me he wanted to live a little longer to see what would happen to me with the campaigns, because we were in the midst of the 2013 campaigns. And hiyo iliniuma sana. And I told him, because my father was a catechist for 36 years, I learned a few things from him, and I told him, it is not the moment for you to lose your faith. And within 30 minutes, he left us. And as if that was not enough, wakati tulikuwa tunatengeneza mazishi ya baba yetu, kuna brother yetu pia alikuwa hospitali anaitwa Ben. Na tulisema hatutamwambia kwamba baba yetu ameaga ndio asishtuke. Lakini siku ya mazishi on Saturday like this one, we told Ben that our dad died, passed on, and we are burying him today. And within about 1 hour, wakati tunaendelea na mazishi, nikapata a small note that Ben has just left us. And I started asking very stupid questions that many of us ask. Nikauliza Mungu, what was so difficult for you? Mtu ambaye amekuserve as a catechist for 36 years, umpe tu hii 6 months ambaye alikuwa anauliza kidogo, aone ni nini itaendelea na Kawaya. Ni nini ingekucost kwamba kifo ya baba yangu isishikane na kifo ya Ben? Najua wengi wanauliza kwa nini huyu kijana afe na ni kijana mdogo, na kuna walaghai, kuna watu wabaya kule nje, kwa nini sio hao?
That brings us to the question of when is the right time to die. Na nataka mjiulize tu, every other funeral should never just be a funeral. It is a moment to reflect and ask ourselves, when is the right time to die? Mheshimiwa Commissioner, as I conclude, na Mheshimiwa Senator Kavindu, mimi nataka niwashukuru sana for your show of maturity and especially political maturity and also controlling the destiny of your family. Kuna wengi wangetaka kukuja hapa tu waone ni vipi kutaendelea, familia ikitawanyika. Ole wako, the family is in control. Ama namna gani? Kwa sababu hatuwezi kuja hapa because of political differences, tuje hapa tuweze kuharibu function mzuri kama hii. Na nikushukuru pia Mheshimiwa Commissioner, kwa sababu wakati mwingi sisi tunakumbuka tu kushukuru watu ambao wameenda. Mimi nikushukuru wakati wewe ungali hai, umefanya mengi makuu katika jamii hii yetu ya Ukambani. Nataka nikuambie it is not in vain. You are one of the most senior leaders in this region, and we respect you and we stand with you, especially in this particular difficult moment. Wakati mtu amepata msiba kama huu, you always know the steps, the footsteps, the marks they have left behind by the show of solidarity kama hii ambayo tumeona hapa. Wale watu wamekutembelea kule na familia yako yote, na hawa watu ni onyesho kwamba wewe hujakuwa mtu hivi hivi, umekuwa ni mtu wa kujali watu na umekuwa ni mtu ambaye anaweza pia kuonyesha watu tunaelekea wapi. Nimeona kampuni yako hapa iko na watu wengi sana ambao umeajiri, vijana wengi sana. I also nataka nikupatie kongole. Kwa hiyo nikwambie, you may consider in future, although I know you are not interested in vying for any position, lakini angalia kama unaweza fungua polling station kule kwa kampuni yako, kwa sababu hawa vijana ni wengi. Ya mwisho kabisa ni kwamba kuna watu wengi ambao tulisaidia kupangisha hii sherehe na lazima tuwashukuru. Kwa hivyo wale wote ambao mmechangia katika njia tofauti tofauti, nataka niwashukuru. And I'm saying that because I've served with Muthama. We are the founders of the UDA party. He has served as our chairman. He is actually the founder, one of the key founders of the government of the day. Kwa hivyo pia nishukuru rais wetu ambaye alinituma kwako nikiwa na viongozi wengine hapa, tukaleta mchango wake na kusimama na wewe. Najua katibu mkuu wetu ako na rambirambi zake, but I just wanted to recognize that he actually stepped in and remembered that there is a family that is grieving. Mungu awabariki nyinyi nyote, asanteni sana. Sasa you may continue with the senator.
Asante.